Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wapenzi wa kaswida nchini Tanzania, kwa jina naitwa Ustadhi Hafidh Ahmad Ali ama Ustadhi Hafidh Ngozi, mzee wa albino. Nilikuwa napenda kuwapa taarifa wapenzi wa kaswida nchini Tanzania wote kwa pamoja ya kwamba nakuja na kazi yangu mpya ambayo baada ya kukaa kwa muda mrefu sasa nimeona niilete kazi yangu inayosema yote sawa. Yote ni sawa. Yaani kwa maana yaliyoamuliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mimi naona sawa. Lakini yaliyopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wallahi mimi naona sawa. Lakini yaliyoamuliwa yote katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Dar es Salaam ama Tanzania bara, mimi yote naona sawa. Na kama wewe unaona si sawa, tafuta nchi ya kwenda kuishi, sio Tanzania. Lakini kwa Tanzania mimi yote naona sawa. Yaliyoamuliwa na Mufti wa Zanzibar mimi naona sawa. Yaliyoamuliwa na Mufti wa Tanzania bara ambaye ni Abubakar Zubeir ibn Ali, yote pia mimi naona sawa. Na kama wewe unaona si sawa, unapewa ruhusa ya kwenda kutafuta nchi ya kwenda kuishi. Lakini kwa yaliyoamuliwa Tanzania mimi naona sawa. Kaa vizuri nikuletee ujio huo wa sawa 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 sawa. Kwa nini imekuwa sawa? Mambo mengi ambayo kwamba yaliyofanyika ya utovu wa adabu, kutokuwa na nidhamu ya dini, heshima, taadhima, maadili. Wallahi wote walioamua, miongoni mwa viongozi walioamua jambo hili kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yote mimi naona sawa. Wewe kama unaona si sawa, salamu zao wasalimia unakoelekea, lakini kwa Tanzania yote sawa. Karibu sana uweze kusikia ujio wa sawa.